Au nini?
Kila ako how old?
3 years.
3 years.
Mm.
Fanya hivi, unajua mimi siamini.
Hebu soma soma.
Ah ah.
Soma soma hizo message. I hope unaona vizuri.
Naona. Wacha niulize.
Unaona hii siku anamwambia niletee mtoto Garden City Mall.
Na mimi sijaipeleka hata watoto Garden City.
Ngoja, ngoja kwanza hii ilikuwa ni last, hii ni last Sunday but one.
Aliconfuse.
Last Sunday but one. Alikuwa home.
Sunday but wewe ulikuwa umesema unaenda wapi?
Last Sunday but one.
Nilikuwa si job.
Sunday ulisema unaenda wapi? Na hii message inasema nini?
Sikuwa na yeye.
Mlikuwa Garden City?
Hapana. Sikuwa na yeye, nilienda job.
Huyo aliniambia ameenda kushukana.
Eh, nilienda job.
Kwani siku hizi unashukana Garden City?
Hapana, sina kwambia huwa nasahau ananitumia na message.
Wacha nikwambie. Unaona mimi si mtoto. Na hatutazoeana.
Haya.
Okay, Joseph na bibi yake venye mara ya kwanza as in mara ya kwanza mimi na Joseph ku have sex na yeye ni ile mi sikuwa nataka juu nilikuwa nahofia, nilikuwa najua Joseph ni kazini yangu. Sasa ni ile tu alikuwa ananiambia nini si tufanye tu, haiwezi kuwa nini, we clan yako ni hii, clan yako ni hii, tunajua Waluhya. Saa nikaona ni kama ako na ile ati bibi nikamuuliza bibi yako na yeye akaniambia hapana, bibi yangu hawezi jua nini nini. Mimi nikamwambia juu umeinsist ni venye mi sikutaka. So unajua kama mi sitaki na yeye anataka, kumaanisha aliniforce.
So alikuforce.
Aliniforce. Mhm.
Wow. Ladies and gentlemen, from wherever you're watching, you're watching the best online TV station, of course, that brings you the most compressed, of course, the most sweetest piece of umbea without any discrimination. Of course, I told you one thing, ladies and gentlemen. Kazi yetu sio kuharibu tu nyumba. Sometimes we usually try our best to reconcile the parties that are involved. Of course, I've seen so many people of you requesting for this part 2 video because the how it seemed ilienda mambo ikakuwa segemnege sana. But of course, I have the lady here. I want first of all to learn how everything happened. How is she right now? Was the accusation true or were they false? Of course, the best you can do even before you can start anything is by subscribing, liking, and of course, sharing widely this content. Wow. Welcome on set.
Thank you.
Okay, hata sitaki nianze mbali sana. How is you right now after the whole scandals online?
Nilienda tu kwa best yangu kutulia kiasi. Niliona nitulie ndio turudiane na mzee kama anaweza kubali. Juu mama mtoto ndo anajuanga baba mtoto. Ni ile tu cousin Joseph alikuja tu akaniambia, akaniingililia katikati ya hiyo matime. Nikaona nimdanganye ni mtoto wake juu pia yeye alikuwa na madoo, alikuwa anani maintain sometimes kuliko mzee wangu. So nikaamua nimdanganye ndio nijue venye kutaenda. Lakini niliachana na yeye na mtoto si wake. Nikaamua ni decide nitulie kwanza, nijue venye nitafanya. Sana ngoja mzee akam, tuongee na yeye kama tunaweza rudiana huko ama tunaweza rudia hiyo ndoa yetu ama nione ni nini naweza fanya baadaye.
Okay, 7 or 8 years si time kidogo sana and it's so painful, eh? Why would you then cheat on your husband for like, wacha nianze tu from the start. Unajua sitaki ati nihepe huko kona, eh? Kuna time ulispend pale time a night kwa lodge, if not nights, eh? Then you are saying you did not cheat with this cousin Joseph. How is it possible?
Ni pesa, unajua sisi ma ladies tunaona pesa, tunaona ni kama tumepata kitu ya maana. Sasa nikaona venye Joseph ananipea do, nikaona ni cheat mzee wangu. Lakini nilikuja nikaona haina haja. Pesa si kitu, si maisha yangu, juu nishazaa na mzee wangu mtoto mmoja na sasa niko na wa pili na bado ni mzee mtoto wake. Nikaona tu nitulie, tutaenda tuongee hayo maneno turudiane.
Okay, in simple terms, did cousin Joseph aliona hiyo video?
Sidhani juu hakuwahi nipigia simu, lakini mimi nilimpigia. Nikamwambia imeleta issue In case aone kama naweza kuwa nimemdanganya, twende DNA. Akaniambia kama mtoto si wake, yeye pia ameridhika.
Nataka nielewe hii swali, hii story yenu vizuri, eh? Hebu nielezee story yako na cousin Joseph ilianza aje mpaka hii yenye point, eh? Unamsingizia kwamba mtoto ni wake ati juu ako na do. Hebu nielezee process by process.
Okay, hiyo time kulikuwa na hakukukuwa na job, mzee wangu hakukuwa na job, tulikuwa tuna hustle tu. Hata hiyo time tulikuwa tunatoka huku ukitupata, tulikuwa tunatoka job ku hustle tu. Sasa venye niliona cousin Joseph anaweza nisaidia mahali, nikaona ni mcheat, but hakukuwa amejua hiyo time yote, like hakujua.
So in short, wewe na Joseph mlikulana?
Yeah, it's true. Lakini sasa niliona ni kama nimekosa. Tulikulana lakini hatujazaa naye mtoto.
Mlikulana bado ukiwa kwa ndoa?
Eh, nikiwa kwa ndoa. Hiyo time nilikuwa namwambia naenda matanga, naenda wapi. Then huko ndo mahali nilikuwa naenda. Nilikuwa naenda kummeet na Joseph.
Haya, nataka nielezee kwanza, eh? Huyu cousin Joseph mko related ama is just a cousin njia tu ya kuficha your hubby all this bullshit?
Ni cousin, ni cousin. Ni cousin lakini ni like kama sister ya sister ya sister ya shosho yangu. Sister ya mama ya, yani mama ya mama yangu, shosho yangu, like ni my sisters. Sasa mama Joseph ni shosho yangu kwa huyo shosho mwingine, not my real shosh.
Sina hiyo kesi.
Uelewi? Like my grandmother ni my sisters na shosho ya Joseph.
Your grandmother?
Ni sister ya shosho ya Joseph.
Okay, unajua kwanza sijakuone hapa hivi we are at Pastor Show, eh? Na hapa hivi what we hate most ni kipindi. So we request you to tell us the truth and only the truth. Huyu cousin Joseph ni nani kwako? Ni cousin type gani?
He is my cousin. Shosho yake na shosho yangu, they are sisters, ni my sister.
Shosho yake na shosho yako
Na shosho yangu ni my sisters.
ni my sister.
Yeah. So hapo ndo kazi inakujia.
And when did this start? Relationship yako na Joseph hii yenye itafika mpaka mtakulana?
Ni ile alikuwa ushago, mimi nilikuwa Nairobi. Time nilikuwa naenda ushago matanga, ndo tukakutana na yeye, akaniconvince tukakuja na yeye. Mimi nikamwambia bwanangu na come, lakini venye tulikuja naye kutoka ushago kukuja, tulipitia mahali. Mimi nikamwambia mimi nimeenda kwa cousin juu Joseph alikuwa na wife. Nikaenda nikamdanganya naenda kwake. Sasa hiyo time nilienda kwake, hiyo nilimdanganya naenda kwake, tukaongea na Joseph kwa simu. Joseph pia akasema pia alikuwa hiyo matanga. Sasa hiyo time ndo tulimeet na Joseph. Ye, bibi yake alikuwa anajua ameenda matanga na bwanangu anajua ninatoka matanga. Sasa hapa katikati ndo tulikutania, nikitoka Nairobi nikikuja. Lakini najua ni cousin yangu. Ni venye tu alikuwa yani ile alikuwa anani attract, ananipea pesa, ananiprovidea, ananipea kila kitu yenye nilikuwa namuitisha. Sasa mi kupata ball niliona venye mi akili yangu ilinipiga, niliona nimdanganye huyo mtoto. At least naweza pata more money, nifanye shughuli zangu. Juu mi ni salonist. So hata naweza fungua saluni yangu kupitia pesa yake. Hiyo ndio ujanja niliona nikacheat bwanangu na Joseph.
Haya, kidogo. Jana tukiongea na wewe, cause tuliongea na wewe for a very long time usiku, eh? Cause nilikuwa nataka kwanza nielewe before hata nifanye hii interview, eh? What happened? Uliniambia ati cousin Joseph to a point unaweza sema alikurape. How is that possible?
Okay, first time ku
Cause uliniambia ati wewe huko umekubali, sijui ati mlienda kwa nyumba yake, sijui nini ika happen, bibi yake sijui alikuwa wapi. Hebu nieleze hiyo story kwanza.
Okay, Joseph na bibi yake venye mara ya kwanza as in mara ya kwanza mimi na Joseph ku have sex na yeye ni ile mi sikuwa nataka juu nilikuwa nahofia. Nilikuwa najua Joseph ni cousin yangu. Sasa ni ile tu alikuwa ananiambia, nini si tufanye tu, haiwezi kuwa nini, we clan yako ni hii, clan yako ni hii, tunajua Waluhya. Saa nikaona ni kama ako na ile ati bibi ya, nikamuuliza bibi yako na yeye akaniambia hapana, bibi yangu hawezi jua nini nini. Mimi nikamwambia juu umeinsist ni venye mimi sikutaka. So unajua kama mimi sitaki na yeye anataka, kumaanisha aliniforce.
So alikuforce.
Aliniforce.
Wewe huko umeitikia?
Sikuwa nimeitikia, lakini venye tulijaribiana akaona nikaona tu heri nimpee, niendelee kumpea nipe do.
Haya. Tuliongea na cousin Joseph, eh? Though nimekuwa ngumu sana kumconvince akuje in front of camera, lakini alisema wewe ni wewe ulienda kwake and actually ulimuuliza kama bibi yake ako home.
Eh, okay.
Akakwambia bibi hayuko home, akamwambia okay, I'm coming.
Yeye ndo aliniita, si mi nilimpigia simu niende. Mi nilikuwa namuitisha do, akaniambia niende kwake, bibi yake ameenda job. Unaona, mi nikaamua nitoke kwa nyumba niende kwake. Kwenda kwake hapo ndo mahali alikuwa ananiforcia na mi sikuwa ready na hiyo story zake. Eh.
Saa hii mmeongea na bwanako?
Tuliongea na yeye Sunday last week. Akaniambia hataki story zangu, atakuwa na provide ya mtoto.
Mtoto mgani sasa? Juu watoto ni wawili hapa.
Sasa unajua ilibidi mimi ndo niko kwa shida kubwa ya kumconvince ajue huyu mtoto ni wake. Juu sahii kihela kupata twende tufanye DNA ni ngumu. Sasa nataka nimconvince tu hata kama atakubali mtoto ni wake, lakini ndoa yetu turudiane tulee watoto.
Nataka nielewe hii story. Mnakulana na cousin Joseph. On the other hand, cousin Joseph anakuja kutembelea bwanako, the both of you. Were you not playing a mind game between you and your cousin to your husband?
Okay, siku hizi huwa hakuji. Nilimpigia simu nikamexplain.
Okay, because hata bwanako alituambia like on a Saturday cousin Joseph alikuwa amewatembelea before tupatane na nyinyi. Hamuko mna nyinyi wawili mnakulana sasa hii maisha imeanza. Cousin Joseph ameruka amekuacha.
Aliniruka. Aliniruka ndio maana nimekaa chini kurelax kwanza.
Ndio sasa anasema aje? Hamuko mnachezea bwanako?
Jose alikuwa anajua. Ni venye sasa
Alikuwa anajua mnakulananga. Na anajua huu ni bwanako.
anamjua, yeah.
So wewe na yeye kutembeleana. So it means bwanako ni yeye alikuwa the side guy. Ni yeye alikuwa rafiki yenu.
Yeah, alikuwa rafiki yetu. Alikuwa rafiki yetu. Lakini sasa juu Joseph alikuwa anakuja hapo, hakuwa pia anaonyesha sana. Hakuwa anaonyesha, ndio maana hata mzee wangu hakukuja kujua kama tunaweza kuwa.
Director, tuko sawa ama hiyo mvua inanyesha sana? Tuko sawa?
Hakuwa anajua. Sasa ikabidi tumeficha hiyo siri mimi na yeye, sasa bwanangu akuwe like kama friend.
A friend. Haya. Mmekulana mara ngapi? Na usitudanganye, mmekulana mara ngapi? How many times?
Many, I can't count. Ni mara mingi.
So like you meet regularly.
Yeah.
Mlikuwa mna meet regularly. Wewe na cousin Joseph. Mshaikulania kwa your husband maybe when he is out?
No, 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 no. No. Najua culture. Kwetu kama mimi na follow culture. Singekubali Joseph akuje kwangu tufanye hizo vitu. Mimi ndo nilikuwa nakubali sana kwenda kwake.
Na so kwake mshaikulania kitanda ya Joseph?
Yeah.
Yenye yeye na bibi yake walikuwa wanakulania.
Yeah.
Mumeongea na bibi ya cousin Joseph?
Tunaongeanga na yeye. In fact hata bibi yake bado hajajua kama tulifanya yani Joseph alisha nini nini. Ni venye bibi yake bado hajajua. Lakini akijua mimi nitamuomba tu msamaha. Bado hajajua bado.
Hebu muongeleshe kwa ile kamera.
Nitakwambia Esther, unisamee na sitarudia tena. Ni ile tu bwanako alikuwa ananiconvince na pesa na mi nilikuwa na mahitaji ya pesa. So nikaona ni tufanye hivyo. Utanisamea na tutakuwa tu mabeste. Please nakuomba unisamee Esther. Sawa.
Okay, why is it that your cousin aliniambia hata waishika simu yako hata moja? Hata moja, hata ufanye nini? Anashika simu yako?
Sijai jaribu kumpigia, lakini najua haizi kosa kushika.
Aliniambia hata waishika hata moja.
Sidhani kama anaweza kosa kushika juu ni cousin yangu.
If DNA it turn out kwamba mtoto ni wa cousin, what will happen?
Hey, I don't know. Sijui nitakuwa aje, hata sijui nita explain aje by the way. Sijui nita explain aje juu sahii nishaambia Joseph mtoto si wake. Nilimwambia venye hiyo kitu ili happen, venye tuliachana na mzee wangu. Nikaenda nikaambia Joseph tumeachana na mzee wangu juu ya huyu mtoto na huyu mtoto si wako. Akaniambia, oh, ni ukweli ya si wako. Akaniambia it's okay. Uamuzi wako tu. We mwenyewe utakuja kujua kama mtoto ni wangu ama ni wa nani.
Kujuana kwako na bwanako, eh? Bwanako na kujuana na Joseph walijuania wapi?
Ni ile like kama family walikuja kututembelea.
Yenyewe mpaka hata hiyo siku si alisema walikuwa naye kwa job. Si ndio? Hiyo yenye mpaka wanatembeleana hivi regularly sana. Ama ni kwa sababu walikuwa wanashare sahani moja?
Mi nilikuwa mjanja juu mi najua culture. Singekubaliwa share sahani moja.
Okay, sahani, you know what I mean, eh? Simaanishi sahani ya kukula.
Oh.
Simaanishi sahani ya kukula.
Hakuwa anajua, maybe hakuwa anajua.
Ninauliza walijuania wapi? Bwanako na cousin Joseph.
Ni venye bwanangu alikuwa ananishuku most of the time. Hata hiyo siku ndo anitume soda, niende nibuy soda, hapo ndo alitaka kujua relationship yangu mimi na Joseph ni gani. Lakini venye Joseph alienda akaniuliza, akainsist, "Joseph ni cousin yako kweli?" Nikamwambia, "Eh, ni cousin yangu, kwa nini?" Ati mbona mi nawashuku? Nikamwambia, "Guy, hata ungejua venye ni cousin yangu, hata nikikuexplainia unaweza shtuka." Akaniambia, "Hapana, nitakuja tu kujua." Hivyo tu. Sasa ndio tukakutana na wewe hiyo time, tukiwa na mzee wangu nikitoka job, ndo akajua ukweli kutumia simu yangu.
Simple question, eh? Wewe ni Mluhya?
Yeah.
Wow, how is Luhya culture?
Ni ngumu. Ni mbaya pia.
Bwanako pia ni Mluhya ama yeye ni Mjaka?
Ni Mluhya.
Ni Mluhya.
Mluhya Mjaka.
Mluhya Mjaka.
Ah.
Haya, I want to ask you, eh? No, let's continue because naona ni kama inaisha. Si ndio? Haya, the cultures. Niliona pahali kwa comment section nikipitia, eh? When a married Mluhya man cheats, what happens?
Nothing. Nothing.
So nothing, there is no cleansing.
Yeah.
Hakuna cleansing.
Yeah, hakuna.
So hata venye ulicheat, hakuna cleansing.
Haiwezi kosa, lakini sasa hakuna. Hakuna.
Director, kuja tu hapa, director, songa tu hapa. Because we were with you, eh? No, nataka yule mwingine, director A. Director yako wapi? Director A. Kaa hapa. Tulikuwa na wewe tukisome tukipitia comments, eh?
Kabisa.
Haya, I want to ask you, if a Luhya lady cheats, eh? A married Luhya lady cheats on a husband with a cousin, what happens?
Do you know that is according to the customs, the one who is cheating, that is an outcast to a community. That is a, yeah, hiyo ni Is a taboo.
It's a taboo.
Of course, yes. And of course, she need what we call whips.
Whips and the cleansing. Do you know what are whips?
Si ni kumixiwa.
Ni sawa, hapo ndipo nilikuwa nataka. Hapo ndipo nilikuwa nataka. Haya, ni hivyo sasa, enda tubaki na dem.
Ni sawa.
So, there's something we call whips. Do you know what are whips?
Like kumix, like ku
Being whipped with a nyahunyo.
Nyahunyo. How?
You don't know at all.
I don't know.
You don't even what a nyahunyo is.
Nyahunyo. Hii ya kuchapa watu.
Exactly.
Hii moja tu, moja ya Masai. Hatuchapwi na unyahunyo.
Do you regret cheating?
Yeah, I'm regretting. Na regret by the way.
If sahii nikupee chance pale uongee na bwanako, muongeleshe.
Naweza mwambia anisamee. Anisamee. Kukosa kosa ya kwanza si kosa. Lakini kirudia kosa ndio makosa. Anisamee tu turudiane na yeye. Nitamwomba msamaha na nitarelax. Sitarudia tena. Hiyo naweza kumsure. Sitamcheat tena. Juu nimejua, unajua sasa nimekuwa katikati. Siwezi eleza mtoto second born wangu ni wa nani na ni wa nani.
Nimekuwa confused. Nikiambia Joseph, Joseph nishamwambia si wake. Na bwanangu pia ashajua ni mtoto ni mmoja, niko na yeye. Na hakuna mwingine nilikuwa na mcheat kando na Joseph. Nilikuwa na mcheat tu na Joseph peke yake. So na regret sana kucheat. Na siwezi rudia tena.
Elders mumeongea na wao?
Like kama mama wazangu.
Elders wa huko wa ushago side maybe ya bwana ama side yako.
Mimi nilicall mamake. Akaniambia
Same in-laws, elders. The community elders.
Bado.
Nothing has happened.
Nothing.
Don't you think umetemwa?
Sijui hapo juu bado sijaenda home tangu tuachane na mzee wangu. Nilienda tu kwa best yangu kukaa huko. Sijui bado kama nimetemwa. Lakini nitakuja tu kujua. Kama mimi ndo nilikuwa bibi, nitabaki kuwa bibi. Sijatemwa, sidhani, siwezi sema.
If labda tuseme ulipata bwanako ni yeye alikuwa na cheat, ungetake action gani?
Kama ningepata bwanangu ana cheat na mimi si cheat. Obviously, ningekuwa jealous vibaya sana. Hata na, I think ni mimi ningebeba watoto wote, niende nao tu bado venye nimetoka hivyo. Lakini mzee wangu angejua bado ni bibi yangu, wacha niache kucheat ama ningekasirika by the way. Hata kama ningepata huyo dem, sidhani kama ningemsamee hivyo. Sidhani. Najua ningefanya vitu mingi. Kama ni kufight, ningefight. Kama ni kufanya kitu, kama ningejua kwake. Lakini ni venye sina venye naweza fanya.
What is your message to the in-laws?
My in-laws.
Waongeleshe pale.
Naweza waambia si kupenda kwangu, ni pesa niliona. Wanisamee tu kabisa, ni pesa tu.
Okay?
Wanisamee tu.
To your parents,
Still nitawaomba msamaha. Still nitawaomba msamaha juu nimewaibisha, hawakuwa wanatarajia naweza fanya vitu kama hizo. Naweza zidi kuwaomba msamaha zaidi.
to your child, the firstborn and the second.
Sijui ni
The second now is in a quagmire because I know one day, one time, he or she will come to see this video where you purported that he or she belongs to the cousin. On the other side, he or she belonged to the husband. What is your message to him or her?
He, ni ngumu, lakini nitawaambia tu wanisamee na sitakuwa mama yao wa kitambo. Nitajaribu kukuwa mama yao real. Juu venye nimefanya, nimekuja kuona nimewakosea kila mtu. So pia wao wanaweza nisamee if inawezekana. Wanaweza nisamee. Hata still ni young but watakuja kuona, lakini wanisamee tu. Sitakuwa mama yao wa kitambo.
Wow. What about to the viewers? What's your message to them?
Wajaribu kuniambia venye naweza convince mzee wangu, nirudi kwa mzee wangu. Napenda ndoa yangu na watoto wangu. Makosa ni yangu, yes, nilicheat na nilicheat juu ya pesa. Wajaribu tu pia mimi kuni advise, si kupenda kwangu haki. Ni venye tu sikujua kabisa kama inaweza kuja kujulikana. Niliona ni kama ni secret forever. Sikujua.
The best you can do, of course, ladies and gentlemen, is to like, to subscribe, and of course to drop your comment. Of course, either you are watching this in Africa or outside Africa, you are watching your number one online TV station. Of course, it brings you the most interesting piece of Umbea. I'm going to look for your husband, Cousin Joseph. We have a word. Let's have a date. Let's meet.